Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Aprili 30 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika matangazo yetu ya asubuhi tunajielekeza katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, nafasi ambako mapambano makali yaliweza kuzuka sehemu za Kaziba huko wilayani Walungu. Nini kilichoendelea? Nani wanadhibiti eneo kati ya M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile wazalendo na serikali, yani jeshi la serikali FARDC? Mtazamaji pia msikilizaji, kile ambacho nitakuomba fahamu kwamba ubishi upo hapa, kila upande ukisema ni wao wanadhibiti eneo, lakini nakuomba ili kujua ukweli na mwenyewe uweze kuacha komenti yako na kuomba. Kabla ya kuendelea, wewe ambao bado hujajiabonea, hujasubscribe, huu ni muda wako. Tafadhali usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kushare na usikose vile vile kuacha komenti yako. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Vile vile usisahau kutuandikia mahali ulipo, itatusaidia kwa sababu bila wewe sisi hatupo. Lakini tukumbushe hapa kwamba hali hiyo tayari imeweza kuzusha na kusababisha wimbi la wakimbizi wakazi ambao wameyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao, kama vile mnavyoona kwenye picha hizo. Naam, bila ya kupoteza muda, nani anaidhibiti eneo na vipi hali katika maeneo ya Kaziba na maeneo ya kando kando baada ya mapambano makali yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne ya tarehe Aprili 29? Najiunga na mwenzangu mwandishi wa habari katika maeneo hayo ambaye alifuatilia kwa karibu kabisa hali hiyo. Jaribu kutupa picha kidogo ya habari ulionayo kuhusu mapambano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne ya tarehe Aprili 29. Karibu Bwana Iragi.
Mapambano makali yameanzishwa hii siku ya pili tariki 29 April pasa 12 za asubuhi kati ya FARDC na ikiungana Wazalendo na AFC M23 pakaziba mnamo milima inayoinukia Ndindi, Kabembe, Butuzi, Mwererwe, Budali, Lwashanja ambapo kumeripotiwa AFC M23 ambayo inakuwa ikijielekeza Luhwinja. Mabomu na milio ya risasi mbalimbali zimesikika ikichanganyisha wakazi ambao wengi wao wanakuwa wahami wa vita Kapanyengezi, Kamanyola, Mushenyi, huku wakijiuliza wapi waende ambapo kunaripotiwa amani. Senta ya Lwanguku na groupement ya Kabembe imedhibitiwa nao AFC M23. Haya yanaendelea kuripotiwa wakati ambapo kumesainiwa hapo Doha mkataba wa kusitisha hali ya kivita. Mimi ni Balolage Chirule Gabriel, endelea kuripotia.
Basi upande wa wazalendo nini ambacho kinashuhudiwa? Hali ilipokuwa hivyo, mratibu wa wazalendo katika maeneo ya tarafa la Uvira na sehemu hizo kunakoshuhudiwa mapambano aliweza kuitisha vyombo vya habari na kuweza kutoa ujumbe huu kuhusu habari zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tumsikilize msemaji huyu wa wazalendo katika tarafa la Uvira.
Botondo, nikiwa msemaji mkuu wa wazalendo katika tarafa la Uvira.
Kuna kibarua ambacho kinatembea kwenye mitandao inazungumza kwamba wazalendo na wanataka kutoka mingine ambao wanakuwa wakidhibiti kuanzia Luvungi kuja kufika hadi eneo la Mtarule.
Tarule.
Je, hizo habari ni za uhakika?
Bwana journaliste, unajua mtu akishindwa hana kosa la kusema, na wakati unaona adui anaanza kutoa taarifa kama zile, inamaanisha kwamba ameshindwa na vita. Wazalendo wanapatikana nafasi zote, tunakuwa katika uwanja wa vita. Naanza na uwanja wa vita Nyangezi.
Tunakuwa Lubarika, tunafunga Luvungi. Na ukifika Katogota ni partie yenye iko net ambako na M23 na FARDC ile iko wazi, akikanyaga pale anapigwa. Tuko Nyangezi, tuko Lubarika, tuko Luvungi, tuko na partie ya Katogota avant-hier ulisikia, na tunaendelea kupigana. Ile ni chantage, ni maneno ambayo adui anatumia. Unajua adui anatumia mbinu za media kwa kutangaza habari za uongo. Ukienda Luvungi utamkuta Kombe Kombe, Kiaiai na wengine majenero na majeshi vibao wako kule, kama Mali tia majeshi kule, General Makanakia na wajeshi kule ya Kutumba na wengine wote wana majeshi hapo. Ona hapa Uvira jinsi watu wanakaa. Nimesikia habari zimetangazwa eti Kaziba imetekwa, na Nanga mwenyewe anakuwa kama mtu mwenye kuchanganyikiwa, anasema ameteka Kaziba, na wakati Kaziba tout entier iko katika ukimya, watu wanafanya makazi yao kama inavyofaa na katika mkono ya wazalendo. Ni katika Nyangezi ndiko kulikuwa mapambano juzi kutwa ambapo tulipigana. Ukipoteza katika uwanja wa vita, si kwamba umepoteza vita, hapana. Tumewapiga Nyangezi, nao walirudi Nyangezi kufuatana na mauvaise consigne tactique de combat, wakaikaa wanakontrole ile centre ya Nyangezi, lakini wasiseme uongo kwamba wanapigana, walichukua Kaziba, eti tutajiretire twende wapi? Twende wapi?
Yasemekana kwamba wazalendo wamezidiwa wakaacha maeneo ya Musenyi, Kaziba hadi mpaka sasa mapambano yanaendelea kwenye maeneo ya Nabumbu karibu na tarafa la Uvira. Hizo taarifa nyinyi mnasemaje wakati wao wanahakikisha kwamba wanakuja maeneo ya Uvira?
Haujui kwamba wao ni waongo. Walikuwa wangali bado wanapigana Goma, wakasema walishadhibiti mji wa Bukavu. Walikuwa wako wanapigana Nyabibwe, wakasema walishateka vile ya Bukavu. Wana taarifa za uongo. Kwa ule uongo wanaotumia wanadhani kwamba watateka na Uvira kwa uongo. Acha nikwambie, tutakimbia twende wapi? Sisi ni watoto wazaliwa wa tarafa la Uvira. Tulizaliwa katika mji wa Uvira. Twende wapi? Tuachie adui. Tumeingia katika uwanja wa vita tangu 1996 vita ilianza hadi sasa tunazaliwa na tunakomaa katika vita. Twende wapi? Hii ni nafasi tumeachiwa na mababu na inatubidi kuilinda. Hatuendi nafasi yoyote, hatukujiretire hata nafasi moja katika mpango wa vita. Kama sisi tumekimbia, waje sasa wateke Luvungi. Kama sisi tumekimbia uwanja wa vita, wateke Luvungi, watangaze kwamba waliteka Lubarika, watangaze kwamba waliteka Lemera, waliteka Kigarama, waliteka Rurambo. Wao ni waongo. Tuna majeshi Rurambo, tuna majeshi Kigarama, tuna majeshi Kaziba, tunadhibiti Luvungi, tunadhibiti Nyangezi kwa upande 70 za Nyangezi ziko katika mikono yetu, na milima yote ni katika mikono yetu. Kuna mambo ya vita yanapitikana katika uwanja wa Luhwinja. Tunapigana Luhwinja na adui, na ndiko mapambano yanaendelea hadi sasa. Na hata kama kuna watu wana macho ya kuona, wana madrone za kutizama, waangalie tuliwakawazionea defete gani. Walipigwa mpaka wanachanganyikiwa, na hatuwaachii hata utepe. Tutaendelea nao hadi.
Kuna habari ambazo zinasemekana kwamba wazalendo wanapigana na jeshi la FARDC katika vile ya Uvira. Sijui kama hizo habari ni za uhakika au si za uhakika.
Bwana journalist, acha nikwambie, hizo ni habari za adui. FARDC ni baba na wazalendo ni watoto. Sasa baba atapigana na watoto wake kunini? Acha nikwambie, katika FARDC kuna wale wanaitwa waindiscipline na katika wazalendo kuna wale wanaitwa waindiscipline. Na wakati mtoto anakosa ataadhibiwa, lakini hakuna tatizo kati ya wazalendo na FARDC. Na haya unaosikia milio ya risasi leo, kesho, kesho kutwa, kuna muda yataisha.